Waibrania, alafu hii ni machokozi. Bwana Yesu asifiwe. Waibrania, na hapa tumesha kufundishwa hapa kuwa na imani thabiti. Bwana Yesu asifiwe. Na tulifundishwa vizuri sana, lakini leo tunaenda ni pale pale, lakini tunaenda mbele kidogo. Kuishi maisha ya ushindi kwa imani. Kuishi maisha ya ushindi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nitasoma pale pale panapotafsiri imani, Waibrania 11 11:1. Pale pale ndo tutasoma ili tusaidie haraka. Alafu nitahitaji mtu anisaidie tukienda unasoma. Bwana Yesu asifiwe. Waibrania, mmepaona? Karibu.
Tunaenda kusoma kitabu cha Waebrania 11:1.
Amen.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na
Ni bayana.
yatarajiwayo ni uzahiti na mambo yasiyoonekana.
Amen. Hiki ni Kiswahili kingine. Kuna bayana na Kiswahili kingine.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Amen. Amen.
Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa.
Aha. Aha.
Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu.
Amen. Alafu uruke 6.
6, maneno ya Mungu inasema namna hii: lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba awapa thawabu wale wamtafutao.
Amen. Kupendeza. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si tafsiri imani imeenda, na najua mtumishi wa Mungu alitafsiri hapa, lakini mimi siko huko. Ndio maana nimekuambia kuishi maisha ya ushindi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyofanya nini?
Yasiyoonekana.
Yasiyoonekana. So unakuwa na uhakika ya kitu unachokitarajia ya kwamba kitafanya nini? Kitawezekana. Lakini ni bayana na mambo yasiyoonekana nini? Yaani unakuwa na uhakika ya jambo litawezekana, hata kama silioni, hata kama naliona, hata kama naweza nitalipata, lakini unaweka nini? Imani. Bwana Yesu asifiwe. Unaweka imani, na pasipo amani, amani. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo amani, imani yako ina vifurushi furushi fulani hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naweka msingi nende niingie kwenye neno. Maisha ni nini? Maisha. Siku zote watu wanasema maisha. Maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mifano nyingi ya maisha. Kuna mtu, maisha imenipiga. Kumbe maisha inampiga mtu. Kuna mwingine anasema, unajua maisha siku hizi magumu bwana. Unajua maisha sasa hivi usipotafuta upate. Unajua maisha yetu ya kiroho ni vigumu kuishi kama hivi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyu mtu maisha, huyu bwana maisha huwa tunamtumia kwenye kila kipengele. Kiwe kizuri, kiwe kibaya, kiwe cha kawaida, tunamtumia. Muda mwingine mtu anashindwa kusema maisha bwana magumu. Yaani maisha amebeba mzigo wote wa matatizo yaliyokuwa ndani. Are you together?
Yes.
So amebeba mzigo wote wa shida iliyokuwa ndani. Na huyu maisha kwa mtu mwingine amebeba mzigo wote wa maisha yake mazuri. Siku hizi maisha mazuri bwana. Yesu ni mwema. Ameishia. So ukimuuliza, maisha ni mazuri kivipi? Ndo anaanza kufungua. So amemweka kama vile ni bango, ni cover ya kitabu. Lakini ndani mna vilivyoandikwa kwa nini maisha yao magumu na kwa nini maisha yao nini mazuri. Sasa huyu bwana maisha ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Kuna atakayenisaidia? Maisha si tunaitumia sana. Upande kuna atakayenisaidia maisha? Au huku Mama Alonda naona apandisha kidole, utatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema maisha ni nini? Maisha ndiyo nyumba Inayobeba taswira ya mfumo wa kila jambo unalolifanya, linaloishi na lisiloishi. Lakini maisha imebeba jambo linaloishi, ndio maana inaitwa maisha. So taswira, mfumo wa mambo yanayokuzunguka yamejenga nyumba inayoitwa maisha. Inategemeana ni nyumba gani, ndani mna nini. Bwana Yesu asifiwe. Usiniambie maisha ni uhai, sawa? Inaweza ikawa uhai ikiwa lile jambo linaishi, na inaweza ikafa ikiwa inaisha kufa, hakuna tena maisha. Yalikuwepo, alikuwepo, tulikuwaga na maisha mazuri, yamekufa. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposema kuishi maisha ya ushindi kwa imani, ushindi ni nani? Naweka msingi nini nimalize na twende. Bwana Yesu asifiwe. Msingi ni nani? Au ushindi ni nini? Kwa sababu washindi ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda upande huo mshindi, na hakuna mshindi ambaye hajafanya kazi, ambaye hajatetea ushindi wake. Hakuna mshindi anayepewa taji la ushindi ikiwa hajatetea nini? Ushindi. So kila anayeitwa ni mshindi ni mtu aliyepigana, alipigania jambo fulani akaamua kushinda. Kuna wengine wakapigana watu wawili ili kuonekane nani mshindi. Na kuna mwingine akasema ni lazima nitashinda. Na huyu huyu mshindi tukimuingiza kiroho, ameingia tena kwenye majaribu, anapigana na majaribu, lazima nitakuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima nitashinda, lazima nitakuwa mshindi, lazima nitaweza, liwalo na liwe, leo mimi ni mshindi. Kwa nini huyu mshindi ajiwekee ushindi sana moyoni mwake? Kwa sababu mmetengenezwa imani. Nina imani leo nitakuwa nani? Mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hakuna mshindi asiyetembea na imani. Kila mshindi anatembea na nani? Na imani. Mshindi ni nani? Ushindi ni nini? Mshindi au ushindi ni thawabu mtu anayoipata kipindi anapokuwa kwenye competition fulani inayompa yeye uwezo wa kuonekana ni bora kuliko nini chochote kile. Yaani unapata ushindi kwa kitu ulichokihangaikia kwa joto. Kwa nini? Ili kwa sababu umekuwa nani? Umeweza na umefikia malengo. Na kuna wale wanaoenda vitani, anaenda kupigana lakini anajua mimi ni mshindi. Mwimbaji akasema, shetani ajua mimi ni mshindi, Roho wa Bwana juu yangu, shetani ajua. Unaelewa aliimba? Kwa sababu Roho ya Bwana hu juu ya nani? Hata shetani anajua mimi ni nani. Bwana Yesu asifiwe. So tunaposema habari ya kuishi maisha ya ushindi kwa imani, tunaelewa hivyo mstari mzima. Kuna ambaye hajaelewa nirudie huko. Tunaposema habari ya kuishi maisha ya ushindi kwa imani, namaanisha nini? Kwa sababu ya imani ni kuwa na uhakika. Ushindi unaupata kwa hivi, imani ikiwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Unapoishi bila kuishi hauwezi ukawa mshindi. Kilichokufa hakishindi. Ni moja tu, Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu tena aliyashinda nini? Mauti. Yo, aliyeonja mauti na kuyashinda. Wengine wote, uwe bilionea uwe nani, yeye tusubiri siku ya mwisho. Haleluya. Tusubiri siku ya mwisho. Lakini kinachofanya ushindi wako ukionekana ni kile ulichokibeba. Ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo. Yaani huyu ndo anabeba uwezo wako wote wa kiroho, wa kimwili, amebeba cover yote. Uwe kwanza na nini? Na uhakika ya mambo yatarajiwayo. Alafu uongeze ni bayana ya mambo yasiyofanya nini? Yaani hata kama yawe magumu kiasi gani, uwe na uhakika ya kwamba Mungu atafanya nini? Kwa mbona huyaoni? Sawa, nina uhakika. Mbona upati? Sawa, nina uhakika. Na ukikataa, neno la Mungu anasema niwe na uhakika ya mambo yatarajiwa, ni bayana.
Yaani hata kama hayaonekani mimi nina uhakika. Imani langu linaniambia nini? Niwe na uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Imani langu linakushuhudia niwe na uhakika. Na kinachofanya uhakika ni imani. Kinachojenga imani ni uhakika wako, kuamini, kukubali. Yaani akuzingire, akutawale. Bwana Yesu asifiwe. Ili ajenge imani lako. Yaani akutawale, akuingize ndani. Yaani usiingie uingie wewe luzima mzima. Imani linazaa. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu wetu aliongea habari ya imani thabiti. Akaongea, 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 kuna neno mle. Akasema usipokuwa na imani thabiti hauwezi ukamwona Bwana. So usipokuwa na imani ambayo iko ngumu, inayokubali kubeba kila kitu, hauwezi ukamwona nani? Mungu. So unapomwona Mungu na kuenenda na Mungu, lazima ukubali kuwa na imani inayozaa matunda, sio imani inayolea, inayozaa. Na imani yako ikizaa ndio unavuna. Hello. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kinachotusumbua ni leo, Ukristo wa leo, tunaweza kuamini, tunaweza kukiri, tunashindwa kuikaa ndani ya kile tulichokiamini.
Amen.
Uwezo wa kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, it's simple. Kukubatiza ni kawaida kwa sasa hivi.
Amen.
Lakini kuishi ndani
shida.
Na ndio maana idadi la waliobatizwa ni wengi kuliko walioamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So idadi la wale waliobatizwa, waliomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi ni wengi dunia mzima kuliko walioamini.
Amen. Amen. Amen.
Kwa sababu unaweza ukamkiri, muda mwingine ni magonjwa akakufanya umkiri, lakini moyo wako sio namna mbatiza mtu yeye anawaza leo niko na appointment jioni, tutakutana kwa hoteli. Huku tunakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Yeye anaangalia anasema leo niko na rendezvous. Bwana Yesu aturumie.
Huruma, huruma.
Ushawahi kumbatiza, yani mnambatiza mtu na tunaomba, tunaomba, tunaomba.
Huruma, huruma.
Moyoni mwake anajua kwamba fulani mimi na yeye tusionane.
Eh.
Amen.
Yaani lazima. Zamani kulikuwa msemo tulikuwa tunasema mimi na tukikutana kutaota nini?
Majani.
Yaani huko nyinyi mko kwa jina la Yesu, pokea, pokea. Yeye moyoni mwake sema leo nikikutana naye nitamuonesha.
Huruma.
Lo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kinachotusumbua ni kitu kimoja, kujua misingi ya imani tunayoibeba. Kwa sababu ukishajua umebeba nini, ukishajua moyo wako umebeba nini, utajua namna gani ya kutumia imani yako. Kwa sababu ni wengi waliokuwa na imani lakini wakashindwa kuitumia. Na ni vyepesi kutembea na imani ukashindwa kujua kama una imani. Na ni wengi waliotembea wakashindwa kuelewa kwamba nimeamini, lakini anajua kwamba ameamini kupitia mtu mwingine. So watu wengine ni wanamshuhudia ndio anajua kumbe na mimi kumbe nimeamini. Lakini anavyojijua anajua kwamba sijaamini. Shida ni nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shida ni nini? Tunashindwa kuitumia imani kuwa ngao. That's kuna shida. Ngao ni nini kwa Kiswahili chepesi? Bwana Yesu asifiwe. Ngao ni nini kwa Kiswahili chepesi?
Ukingo,
Kingo eh?
Ngao, kile kitu ambacho wanapeleka vitani kimkingie.
Huko ndo kuna shida. Wale wenzetu walikuwa wana mkuki, ana kitu hapa, anakiweka hapa.
Ana ngao. Anatia mkono hivi.
Yaani yeye hata polisi mkiwaona maandamano, polisi yeye apeleki, anaanza na ile kwanza. Wanapiga kule, wanasogea. Wanasogea. Anasogea na anasogea huko kwenye ngao. Yaani wanaunganisha ngao 2, 3, 4, 5, wanaweka ukuta, ndio wanatembea hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kinachotusumbua tunashindwa kuweka imani kuwa ngao. That's the big mistake. Kwa sababu tukiweka imani kuwa ngao ya kuizuia kila mishale inayoingia kiroho, utaweza kutembea naye. Haujanielewa? Waefeso 6:16. Waefeso 6:16. Soma hapo kama umepaona. Efeso 6:16.
Tunasoma kitabu cha Efeso 6:16 kwa msaada wa Roho Mtakatifu inasema, zaidi ya yote mkitwaa ngao
Amen. Amen. Mkitwaa ngao,
ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto
simamia hapa, simamia hapa. Inasema kwa hiyo mkishika ngao ambayo mtaweza kuizima mishale yote ina moto, na kila mshale unao moto una sumu ndani yake. Malizia.
ya mnaweza kuizima mishale yote ya huyo mwovu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Inasema lakini mkishika ngao ya imani mtaweza kuizima, kuizuia kila mshale unaotumwa kwa ajili yako.
Amen.
Yaani ukikubali kuishika ngao ya imani, mimi na Mungu wangu kuje nini tutapambana. Yaani wewe wakupiga wasikupiga, mimi nimeshika ngao, mimi na imani nitashinda. Utaweza kuweza kuizima na kuizuia kila mshale unaotumwa kiroho, unaotumwa kukuangamiza, unaotumwa kukuzuia, unaotumwa kukuzunguka. Utakuwa na uwezo wa kuweza ukishika nini?
Amen.
Ngao. Lakini ukiwa unaenda vitani, kwanza unaangalia hivi, fulani hayupo, utakuwa kwenye kikosi cha pili, subiri. Unaenda vitani, sasa mimi sina ngao. Sasa umeendaje vitani kama huna ngao? Imani yako umeiweka wapi? Ukisoma ile 17, malizia pale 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 17.
Tunashuka na 17 kwa huo msaada wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Tena ipokeeni chapeo ya wokovu
Tena ipokeeni chepeo ya wokovu, maliza.
na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Amen.
Amen.
Inasema tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno. Sasa unaanza asubuhi Monday to Sunday kusoma Biblia ni kanisani.
Huruma.
Imani unayo, unatembea nayo wiki mzima.
Huruma.
Bahati nzuri ukiota kidogo ndo unakamata Biblia unafungua. Tena ufanye dakika 5. Lakini simu hivi oh. Na walitusaidia hata kwenye simu akaweka Biblia, hauna muda. TikTok amechukua kazi, kila kitu kimechukua.
Oh yes. Huruma.
Yaani hauna muda. Lakini ukichukua ile chopeo na ukachukua upanga ambao ni neno la Mungu, unganisha na ile ngao, ile 18 imemalizia bomu, malizia pale 18.
Tunashuka na kusoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu kwa sala zote tena na maombi, mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
Kwa sala zote tena na maombi. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba ukiushika ile upanga ambao ni neno la Mungu, tena ukiongeza na maombi, ukiongeza na maombi humo ndani humo, na huko una ngao, huko una upanga ambao ni neno la Mungu.
Amen.
Yaani huko wakipiga wewe unazuia hivi, wakizate unapiga panga, alafu nyuma yako kuna watu wanakuambia piga, piga, twende, ambayo ni maombi yanakusukuma, usiogope. Mungu yuko pamoja na wewe, usiogope, tuendelee. Wewe huku unashika ngao na upanga, tunachukua na neno. Ukikubali ukataa, utaokoka.
Amen.
Usipopenda ukataa. Atuvunjike moyo, maombi yananisukuma, nenda. Imani linanisaidia.
Amen.
Ndio maana unaona huku una ngao, huku una neno, nyuma yako kuna wanaokuombea.
Amen.
Msisahau kuombea watumishi. Wamesema pale. Yaani huku usifikiri unaenda mwenyewe, maombi yako yanafanya kazi sehemu nyingine. Yaani huku anapoingia vitani, mambo ya rohoni, anapopigana huku kuna mtu anaomba, Mungu fanya kazi, tutashinda leo. Simamisha jua leo tutashinda. Fanya hivi, fanya hivi, Mungu tenda unavyotenda. Watumishi wako washinde, dunia itambue kama wewe ni Mungu na ijulikane. Wewe kazi yako kula una shida, wewe uko kwenye vita. Na hapo ndipo maandiko yanashuka. Ukifungua upanga, ukinoa, unasikia neno linatoka. Oh, amtegemeaye Bwana ni kama mlima Sayuni usiotikisika milele na milele. Wewe yani hauangalii popote, unapoangalia Mungu analeta nini? Kuna watu wanachochea, neno linatoka. Sio unafika sehemu na Bwana Yesu asifiwe. Niambie verse moja Biblia unakuja. Niite nami nitakuitika, nami nitakuonesha mambo makubwa usiyojua.
Ndio tunajua. Kwa sababu ya nini? Kuna siku uliingia kwenye jaribu ukaamua kuingia hapo na ukazoea. Uliza nyingine macho hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ukichukua imani yako uiweke kuwa ngao ya kupigana na kile kinachokuja moyoni mwako, kile kinachokuja kwenye maisha yako, you done.
Amen. Asante Yesu.
Umemaliza. Yani hakuna kitakachoweza kuzuia uhusiano wa roho ndani yako, iwe nini, iwe nini, kuwe nini, uingie kwenye jaribu, utoke, wakuumize, wasikuumize, ukiweka imani ya kwamba Mungu atatenda na Mungu atashinda, nitashinda tena zaidi ya kushinda. Oh, sitakuwa mkia, nitakuwa kichwa. Wakubali, wakatae, adui wanyonge, wasiruke, wasiende, wazuie, walete maskari, nitashinda zaidi ya kushinda. Ninayo imani, Yesu ni wangu, Yesu ni baba yangu, Yesu ananipenda, Yesu ananitaka, Yesu ananihitaji. Mimi ni wake, yeye ni wangu, mimi ndani yake, yeye ndani yangu. Sema haleluya. Ukubali usikubali, Yesu atakuvusha.
Oh yes. Hallelujah.
Unapotembea na uwepo wa Mungu, hatuogopaki. Piga mawe usipige mawe, tunatembea tutafika.
Amena.
Pende usipende, baraka za Bwana tunazivuna kwa imani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa imani, ni imani. Usio kama wanafunzi wa Yesu, walitembea naye, wakatembea naye. Na unajua shetani huwa anatustaki.
Oh yes.
Walienda naye, walienda naye, wakaletewa mtu, wakaletewa mtu. Na hao ndio wanaotembea na Yesu. Sio pengine sisi tunaenda kwa imani, wenyewe walikuwa naye kwenye msafara. Wakaletewa mtu. Walifanya nini? Walishangaa. Wakaomba wanavyoviomba, wakafanya wanavyoweza, kwa kadri ya uwezo wao. Naona hujanielewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaenda kusoma nyumbani Mathayo 17, unaanza 15 hadi 21. Mathayo 17 utaenda hadi kule 21. 17, 15 hadi 21. Pale kuna story ambayo Biblia inashuhudia, inasema hivi, acha nisome haraka haraka. Kuna mtu amepaona? Atusaidie kusoma hapo haraka haraka kama umepaona tu. Mathayo 17 unaanza 15. Hatutamalizia, kuna mahali tutaenda kusimamia.
17, 15.
Karibu mama. Wewe haraka haraka tumalize.
Tunasoma msaada wa Roho Mtakatifu yasema, Bwana umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Amen.
Amen. Ile 17, shuka pale chini nitakwambia usimame.
Diseti.
Wende mbio mbio.
Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Amen.
Simamia kwanza. Sasa waliokuwa kwenye msafara na Yesu wenyewe waliomba wakaomba, hakuna kinachowezekana. Bwana Yesu asifiwe. Shida yao sio kwamba imani yao ilikuwa imekufa. Shida yao ni kwamba waliamini hatuna uwezo wa kufanya hadi Yesu afike.
Amen.
Yaani hatuna uwezo wa kuponya hadi Yesu afanye nini? Sasa Yesu alijua kwamba wanapoungana naye kwenye safari, unajua ukitembea na mfalme lazima na utapata cheo. Ishi ndani ya ufalme na wewe utaonekana. Sasa Yesu alijua wanapotembea naye wanaamini ya kwamba kupitia yeye kinawezekana. Lakini waliokuwa naye kwenye msafara walikuwa hivi, twende twende. Leo kuna hivi tunaenda. Leo kuna hivi tunaenda, tunakula, tunashiba, tunamaliza. Kumletewa mgonjwa wenyewe wanaangalia hivi. Wanaomba wanavyovijua, lakini kwa sababu mioyo yao imeamini anayeweza kuponya ni nani?
Yes.
Ni Yesu. Lakini kupitia sisi haiwezekani. Wakaomba. Ndio maana nasema enyi watu wenye imani haba, nitatembea nanyi hadi lini? Alafu unganisha na imani yako. Unganisha na imani yako. Yaani Ujioji, je, wewe ni wa imani haba au imani yako iko vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Alafu ujiulize swali, hivi nitatembea na Yesu hadi lini? Yaani wewe mwenyewe tu ujiangalie ndani. Je, mimi ni wa imani haba? Je, nilianzaje kutembea na Yesu? Alafu nitaendeleaje kutembea na Yesu? Soma pale chini. Panasema nini?
18 nasema Yesu akamkemea pepo naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile. Amen.
Amen. Yesu akafanya nini? Akakemea pepo. Yule kijana akafanya nini? Akatoka. Ukisoma kule 21, ruka tu 21, mtaenda kumalizia huko nyumbani. 21 inasema nini?
21 nasema lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Amen.
Kwa sababu ukisoma pale walimuuliza ulifanyeje? Mbona sisi tulikemea tukafanya tunavyoviweza, lakini hakuna lilichowezekana.
Amen.
Akawaambia, lakini kwa namna hii msipofunga na kuomba hakuna kinachofanya nini? Tufunge hapa watu watatu. Maombi yako kwanza yenyewe ndio ya kuungaunga. Na mtu aliyekuwa na maombi ya kukaukiwa utamjua. Yaani atarudilia neno moja mara 10. Mungu li hai bariki. Unajua Bwana wewe ni Mungu wa baraka. Ulitubariki tangu zamani. Mungu bariki. Tulitembea na wewe kabisa ukabariki. Yaani anatafuta niseme nini? Ndani yako kuna mapungufu. Alafu haujui unachokifanya. Lakini ukishajua ninayemwamini ni nani, ninayetembea naye ni nani, Yesu wangu ni nani, ninayembeba ni nani. Kwa nini? Pale pale Mathayo, hatutasoma hii sasa. Pale pale Mathayo 9:27 hadi 28 kuna vipofu viwili. Kuna vipofu viwili. Walipomuona Yesu walienda, Bwana turehemu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani imani yao iliamini. Bwana turehemu. Yesu akawauliza kabisa swali la uchokozi, je, mnaamini hiki? Wakasema naam, tunaamini. Walikuwa hawajamuona, walikuwa wanamsikia. Sijui kama unanielewa kanisa. So aliwauliza kabisa, hasikii watakachokuja. Aangalie uzito wa imani yao ukoje. Je, mnaamini hili? Wakasema naam, ndio tunaamini. Kwa kadri ya imani yenu simameni nendeni. Lakini msimwambie nani? Mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda nikwambie nini? Kwa kadri ya imani yako kila jambo lawezekana. Ukishindwa kuwa na imani utatangatanga, utayumbayumba. Ukiweza kudhibiti imani yako, Mungu atafungua hata vile vilivyofungwa. Kwa sababu kwa Mungu, kwa Yesu hakuna lisilowezekana, kila jambo lawezekana. Ukiunganisha imani yako, kwa sababu kama yote yawezekana kwa imani, kwa nini kwako isiwezekane? Yesu tuliyempokea ni huyu, ni yule yule, hajabadilika. Lakini pale unapoingia kumuona, kwa nini haumuoni? Si ndio swali ya kujiuliza? Unapoingia kwenye maombi, hata thamani ya maombi pengine haujui. Muda mwingine unamuomba lakini unaona kama vile unafanya mchezo. Muda mwingine kuna wengine ukimuuliza Mungu amekutendea nini? Nimeona asubuhi, lakini hajui hata Mungu ameshawahi kumtendea nini. Pengine apite kwenye shida kali ndio ajue thamani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapoitumia imani yako iwe ndio ufunguo wa kukutoa kule ulipofungwa, na ili usimame, ili Mungu ajitwalie utukufu ndani yako na kushuhudia leo. Ukiamini na ukikubali kugeuza lifestyle yako na kuiacha imani kuongoze sawa sawa na vile ipendavyo, kila jambo lawezekana kwa Mungu.
Amen.
Ukiona kwamba nimekuwa mtumishi miaka mingi nikiwekeana mikono, mbona haviwezekani? Angalia kwa nini haviwezekani. Usianze kujilaumu, anza kwanza kujiangalia, ni imani ninayo ili ambalo nimeambiwa neno nasoma, kufunga nafunga, lakini kila ninaponyoosha mkono wangu mbona watu hawaponi? Uwezo wa kuomba ninao, kama ni kufunga niko nafunga, lakini kila ninaposema niongee na Mungu, kwa nini mimi sipate nafasi?
Pengine mbona sijasikia sauti? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wanaojiuliza maswali wako hapa. Mbona nimeanza, nimeokoka muda mrefu, nimemtumikia Mungu, lakini mbona shida hazitoki na imani nimemwamini Mungu? Tumeanza safari na watu wengi, mbona mimi sifanikiwi? Wenzangu wamefanikiwa na imani ni moja, kanisa ni moja.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikwambie leo, kwa kadri tulivyompokea Yesu, kwa kadri tulivyompokea Yesu, kama ulimpokea kwa sababu mimi umeona fulani amempokea, so tuko tofauti leo.
Amen.
Just level ya kupokea ni tofauti, kwa sababu kama ulimpokea kinyonge nyonge, usubiri na level yako ya imani itakuwa nini?
Hallelujah. Woo. Amen.
Nyonge nyonge.
Amen. Oh yes.
Kama ulimpokea kwa kulalamika lalamika, usikuwe kama Sayuni, utaishia hapo na huko baraka Mungu anakuandalia.
Oh yes. Woo. Woo.
Kwa sababu Sayuni alianza kulalamika, hakujua kwamba Israeli inatengenezwa upya.
Woo. Amen.
Yeye alianza kulalamika, Mungu umeniacha, Mungu umefanya hivi, Mungu umefanya hivi.
Hallelujah. Amen.
Yeye akaendelea kulalamika, lakini hakujua kwa nini Mungu yuko kwenye mission.
Mm-hmm.
Akalalamika, sio kama yeye, akalalamika, akamuuliza swali, ewe Sayuni, mbona unalalamika?
Mm-hmm.
Je, Bwana Yesu, wasomaji wa Biblia imemaliza nini? Je, la. Akamwambia, je, mtu anaweza, mama mzazi anaweza akamwacha mtoto wake mchanga ili aende akambebe wa mwenzake? Haviwezekani. Nimekuchora kwenye viganja na kuta zako ziko kwa ajili ya nani? Ndo akaja kuvugua, kumbe Mungu yuko kwenye mission. Kuna waliopokea hivyo na kuna wale wengine wanaenda tu kwa sababu ya kwenda. Kwa kadri ya uwezo wa imani zetu ndivyo kadri tunavyoongea na Mungu. Na unaposhindwa kuzingatia mizizi ya imani yako, pale Mungu amekutoa, amekuweka, pale Mungu amekujengea nayo nyumba, ukishindwa kuijengea pama vizuri, nakwambia ipo siku utatangatanga, imani yako itakuwa ya kawaida. Kila anayekuja atakuonea. Bwana Yesu asifiwe. Kila anayekuja atakupanda.
Amen.
Kila anayekuja ni kawaida. Lakini issue ni hii, ni wewe mwenyewe kupiga hatua. Kwa kuwa imani yangu nimewekwa hapa na nimesukuma mguu na nikaambiwa inuka uangaze, kwa maana nuru ya Bwana imekujia, ili utukufu wa Bwana uonekane.
Woo! Woo! Mm-hmm. Mm-hmm.
Nilikuwa chini, Yesu akanitoa, akaniambia, mwanangu, ni muda wa kuinuka, panda kwenye daraja. Ukapandisha mguu, ukasema kwa imani nitatangaza Injili, kwa imani nitafikia makusudi ya Yesu, kwa imani dunia itatambua kama Yesu yupo. Unasimama kwa imani, unasema nitapanda, haijalishi shida, haijalishi matatizo, haijalishi dhuruba, nitapanda, nitamwona Yesu. Wewe usiangalie nyuma wanasema nini, unapandisha mguu wako, unasema nitapanda tena ili nione lile Bwana atakalolifanya. Oh, mimi nitasimama katika zamu yangu ili nione Yesu amekusudia nini.
Amen.
Unaposema hayo, pandisha mguu, sema nitapanda nifikie mahali patakatifu ambayo Yesu ameniwekea, Yesu amenilindia, Yesu ameniwekea ili nipate kumuona.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Hallelujah. Amen. Amen.
Unaposimama unaona Yerusalemu mpya, unasema na mji wa ahadi nitaingia.
Amen. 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 Amen.
Sifa ni imani.
Hallelujah.
Mji wa ahadi nitaingia.
Asante Bwana.
Hapo ndio kila mtu anakimbilia. Mji wa ahadi nitaingia, mbinguni nitaona.
Amen. Amen.
Lakini ukiwa imani, twende tuimbe, tunaimba. Twende sawa, tutaenda, lakini hauna destination.
Oh yes.
Wokovu lazima uwe na wapi unatoka, wapi unaenda.
Mm-hmm. Oh yes.
Napenda nini, sipendi nini. Na kila ninachokiona ni lazima nipite ndani, lakini nisiguse destination.
Oh yes. Amen. Amen. Amen.
Epuka destination yako.
Amen. Amen.
Mwisho wako uwe mzuri.
Amen. Oh yes.
Usianze mwanzo mzuri, mwisho uwe mbaya.
Amen.
Epuka huko.
Mm-hmm.
Yaani, lakini ukisema niko tu kanisani, wewe kazi yako tunaenda kwenye ibada na tunatoka.
Oh yes.
Yaani haujui kwa nini unaenda kwenye ibada, haujui kwa nini unatoka.
Oh yes.
Kanisa tusimame. Kwa kadri ya vile utakavyoweka msingi wa imani yako, na hivyo hivyo ndio Bwana atakuonekania. Hivyo hivyo ndio Bwana atakuwekea msingi. Acha nene niombe kwa ajili yako. Mungu uliye hai, asante kwa siku nzuri tena umetupa.
Tuko mbele zako Baba
Asante kwa baraka hizi ambazo umetupa.
Yesu,
Hakika umetumwagia baraka kama vile mvua siku ya leo.
ujenge katika
Mungu Maana wakiwa na mimi kila jambo lawezekana. Wakiniamini kila jambo lawezekana. Leo niko mahali hapa, e Bwana, nyumbani mwako, na waleta mbele ya uso wako. Kuna wale waliovunjika mioyo, kuna wale waliokata tamaa, kuna wale waliojisikia kwamba pengine sitaweza, kuna wale wakasema pengine sitaweza kuingia, pengine siwezekani kabisa, sijulikane. Wapo mahali hapa. Kuna wale pengine wanasema sijawahi kuona matendo makubwa na umewafanyia, wako mahali hapa. Kuna wale wanaotembea na rehema yako na neema, lakini hawajajijua, wako mahali hapa. Yesu, mkono wako usiofuke juu yao, gusa kila mmoja kwa kadri ya mapenzi yako, gusa kila mmoja, mpe sawasawa na uwezo wako, vile unavyokusudia e Bwana, vile vilivyofungwa, vile vilivyowekwa kando, e Mungu, vionekanie na vifungulie milango ya baraka ili vipate kutawala tena. E Bwana, uliowafanya wawe vichwa wakawa ni mikia, e Mungu, tunawarudisha tena kuwa vichwa, maana kusudi lako sio kuwa mikia. Kusudi lako ni kuwa kichwa kinachokubeba. Kusudi lako ni kuwa uwezo unaotawaliwa na wewe Yesu. Wako hapa ni wengi waliovunjika kiimani, waliorudia nyuma, waliosema pengine Mungu ameniacha, waliosema pengine Yesu ameniacha. E Bwana, mimi ni mstaki, nimewaleta mbele ya uso wako. Bariki e Bwana, waonekanie e Bwana, warudishie e Bwana ngao lako e Bwana liwe ndani ya kila mmoja. Upanga wa neno e Bwana utamalaki kila mmoja, apate kuelewa makusudi yako, apate kuelewa mapenzi yako, apate kuelewa Yesu unapenda nini juu yako. Na wakabidhi mbele ya uso wako. Tunao wagonjwa, kama ni mgonjwa sogea mbele tuombe. Tunao wagonjwa wenye shida mbalimbali, sogea mbele tuombe. Sogea mbele tuombe. Njoo mbele tuombe. Njoo mbele tuombe. Njoo mbele tuombe. Alafu uweke imani, siku ya leo ugonjwa wangu utabakia hapa,
Na kuinulia macho yangu na kuinulia juu,
maana mimi sio wa magonjwa, mwili wangu sio wa magonjwa. Unganishe na imani yako kwamba siku ya leo ni siku ya uponyaji wangu, siku ya leo ni siku yangu ya kufunguliwa, siku ya leo ni siku yangu ya kuwekwa huru.
na kuinulia macho yangu na kuinulia
Haleluya. Haleluya. Taomba watumishi wa Mungu tuzunguke karibu. E Mungu mwenye nguvu, e Mungu mwenye mamlaka, e Mungu mwenye ushindi, e Mungu mwenye uwezo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka uliyotupa ya kukanyaga kila nyoka na nge, e Bwana, kila mipango ya shetani, kila mamlaka ya giza, kila mamlaka ya ibilisi, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ewe magonjwa uliyejificha ndani, ewe magonjwa uliyejiweka ndani, ewe magonjwa uliyejiweka ndani, katika jina la Yesu Kristo, nakuamuru, nakuamuru, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, ondoka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe msukumo wa damu, ewe msukumo wa damu, ewe mapepo, ewe mapepo, ewe mipango ya shetani, ewe mipango ya wanadamu, nakuachilia kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ewe mipango ya ibilisi, ewe mipango ya majini, ewe mipango ya mapepo, ewe mipango ya wanadamu, ewe magonjwa yaliyojificha, magonjwa sugu, magonjwa ya kutumwa, na kuachilia, na kuachilia, na kuachilia, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, na mimina damu ya Yesu,
Mungu wa kweli, hakuna aliye
Asante Baba. Asante Mfalme.
Kwa jina la Yesu.
akaye.
Asante kimbilio ya maisha yetu.
Asante
Kwa jina la Yesu.
Umetenda mambo makubwa.
jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hakuna jambo lisilowezekana kwako.
Yesu,
Kwa
Kila jambo
acha
jina la Yesu.
lawezekana.
magonjwa yote kwenye
Asante Baba.
Kwa jina la Yesu.
kama ulivyosema kwenye maandiko yako matakatifu.
Asante Mungu.
Kwa jina la Yesu.
Tunakushukuru kwa kuwa ni mwema na mwaminifu.
Kwa jina la Yesu.
Asante kwa sababu unaweza, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Alafu unganishe imani yako kwamba leo ni siku yangu ya uponyaji. Nikitoka hapa, Mungu atafanya kazi na Mungu ataonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki sana.